Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩarurumũkĩtie kĩrĩa gĩatũmire ahagũrwo gĩtĩ-inĩ ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, akiuga nĩ njama yabangĩtwo nĩ President ona mbere ya gĩthurano, kuona President endaga amũteithie ahĩtũke acoke amũingate, kuona muoroto wake warĩ akorwo na deputy president ekũhota gũtereba o ũrĩa ekwenda.
Mimi niseme huyu Kasongo alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu ya yes sir, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Hata nilipopata matatizo, hamkuwa na haja na kiti yangu, mlikuwa na haja na mimi kama Rigathi Gachagua. Na ndio nilisikia pale mazishi captain nikiambia Kasongo, nikamwambia ulinitoa kwa kiti, lakini kunitoa kwa hii roho ya hii watu haiwezekani.
Gachagua rĩu nĩerahĩire ũrĩa andũ a kĩrĩma mamũkĩte President kũrũmĩrĩra matua make ma kũmũhagũrithia gĩtĩ-inĩ, akiuga rĩu ngumo yake ĩtambĩte bũrũri wothe, ũndũ ũrĩa arauga ũmũhete icoka cia gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũ president mwaka ũkĩte.
Hii watu wa mlima ndio walikuchagua, na hao watu hawapendi usaliti. Wewe mwenyewe umefaidika kwa sababu hii watu hawapendi usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, wakaamua kuchagua wewe, waoneshe hawapendi usaliti. Wewe si mmoja wao, Uhuru ni mtoto wao. Walimuumiza Uhuru Kenyatta wakakusaidia wewe, na si mtoto wao. Ukisaliti mimi na jamii, watakuumiza mara 100. Nimeita nyinyi nimwambie, I want to promise you, nataka nimwambie na musikie, Riggy G amekubalika Kenya nzima. Ukienda Masaini hakuna mtu mwingine wanaongea juu yake. Sasa Wakalenjin Wakipsigis wameniita, walikuwa hapa. Naenda pahali naitwa Emurua Dikirr tarehe 21. Tulikuwa na by election huko. Bila mimi kwenda huko, mtu ya DCP akapata 11,000. Na mimi bado kanyanga huko. Mimi nataka nimhakikishie siasa ya mlima nimemaliza. Nairobi nimemaliza. Ma Nation wa Masai nimemaliza.
Kũrũmĩrĩra mĩario ĩno, haha nĩho Gachagua acokeirie aikari a kĩrĩma ngatho nĩ kũrũgama nake, akiuga wona aiyũkia gĩtĩ ndakamatirika, na kũrĩa ongereire na kuga atĩ njama ya President kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũthagathagia andũ na bunjo nĩguo mamũthure kĩa hinya, akĩgerekania njama yake na marĩa mahanĩkire mũcemanio-inĩ wa mwahũ wa Linda Mwananchi mwena wa Homa Bay.
Sasa ile kitu ya kuhuzunisha ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa mlimani ametusumbua for the last 2 years, kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay watu wameuawa, watu 4, wengine watu 20 wamejeruhiwa. Magari ya Linda Mwananchi karibu 7 imechomwa. Ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa naye Wajaluo yote imeenda. Hapa mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama.
Na ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngĩribotera Kiambu TV, njĩtĩkaga Gĩcaru wa Wanjirũ.